Afisa habari wa timu ya Young Africans Hassan Bumbuli amesema kuwa kikosi cha timu hiyo kimewasili jijini Mwanza salama, tayari kwa ajili ya kucheza na timu ya Mbao FC inayocheza daraja la pili na kuhakikishia wapenzi ushindi katika mtanange huo.
Maandalizi ni mazuri na ndio maana tumekuja na kikosi kilichosheheni chote, unaweza kusema kikosi cha kwanza ambacho kimesheheni wachezaji wote isipokuwa wale ambao watakuwa nje kikanuni, lakini pia labda kwa nje.
Timu ya Yanga ilipowasili uwanja wa ndege imepokelewa kwa shangwe na mashabiki na wapenzi wa jiji hili kufuatia mwenendo wa ushindi katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara inayoendelea hapa nchini. Katika hatua nyingine, katibu wa chama cha soka mkoani Mwanza MZFA Leonard Malongo amesema mchezo huo unachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Jumamosi hii.
Tutaendelea kufungua tu milango mapema. Kwa hiyo milango kwa maana ya siku ya mchezo tutafungua kuanzia saa 4 kamili asubuhi ili kuruhusu watu mtu aingie kwa muda bila kusukumana, bila kuja kwenye pressure ya karibia mchezo unaweza kuanza.
Kwa upande wake, kocha wa timu ya Mbao FC Ibrahim Mulumba anaeleza maandalizi dhidi ya Yanga Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba kuwa hana shaka licha ya Yanga kushiriki ligi kuu Tanzania bara, huku akisisitiza kuwa ana uhakika wa kuibuka na ushindi.
Umakini wa kukutana na timu bora, timu kubwa ambayo tunaiheshimu. Kwa hiyo tukaongeza kidogo umakini wa seriousness, jinsi ya kucheza unapokutana na mbora kama timu ya Dar es Salaam ya Afrika.
Hadi sasa timu 32 zimesalia katika michuano ya Azam Federation kati ya 64 zilizokuwa zinashiriki. Moses Matthew, TBC, Mwanza.